Nimetembelea ofisi ya mwenyekiti wetu wa chama, wakati napita nikaona soko, nikamwambia mzee, kabla tujaenda kwenye ratiba ya miradi, naomba niwasalimia wa ndugu zangu.
Kila wanapokuja wageni kwenye mkoa wetu, nyinyi mama zangu na kaka zangu na dada zangu,
Upendeleo wa kuuza na kuonyesha bidhaa zenu. Maeneo kama haya ni ngumu kumleta mgeni anayekuja kwenye ukumbi wa ACC na kumaliza kuondoka kwenda kwenye hoteli. Lakini tumesema kila tukipata idadi ya wageni kuanzia 500 wanafanya mkutano pale, tunawabeba na panga bidhaa zenu. Tunataka manufaa ya ugeni unaokuja kwenye mkoa wa Arusha kwa ajili ya mikutano na michezo, nyinyi mwe wanufaika namba moja. Na mmekuwa mashahidi, tulianza kwenye Mei Mosi, tukafunga barabara, tukawaiteni mkauza. Kwa hiyo kila inapotokea fursa ya ugeni mkubwa, na nyinyi mmeingiza nini? Kipato. Masai Market yote. Jambo la pili, jiji hapa kuna eneo ambalo mkuu wa wilaya amelitenga. Lengo nataka tuwaweke sehemu ambayo kila mtu akija anawaona. Na itakuwa sehemu ambayo tutafanya biashara zote, na hata wale ndugu zangu kule kwa Mlombo kule wanakochoma nini? Nyama, watakochoma nyama katikati ya jiji la Arusha.
Moja ni waombeni tu, nyinyi ndio mnapata nafasi ya kukutana na wageni. Waonyesheni ukarimu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipokwenda kule kuwaomba waje Tanzania, yake ni ya wakarimu. Sasa wanaotakiwa kuonyesha kwamba kweli nchi yake ni ya wakarimu ni nyinyi. Akija kununua bidhaa, usishie kumuonyesha bidhaa na kumuuzia bidhaa ulionayo. Mwambie pia na uzuri na maeneo ya utalii tulionayo katika mkoa wetu wa Arusha. Muulize, umeenda Arusha Park? Muulize, umeshaona mlima wetu Meru? Muulize kwenu vipi na huku ukikompea hali ya hewa. Sisi tunaona kama tuna hali ya hewa nzuri. Ongea naye ifike hatua akienda kokote kule anakukumbuka. Na iko siku kupitia maneno yako mazuri na ukarimu wako, akiwa na rafiki yake anakuja Tanzania Arusha, atamwambia nenda eneo linaitwa Market, Masai Market, kamuulizie fulani. After shangaa anakuja mtu mgeni lakini anakutafuta. Sema jamani, mimi na ndugu Ulaya. Kumbe ni ukarimu wako umefanya naye akutangazie bidhaa yako. Asanteni sana mama zangu, kaka zangu, nawatakia kila la heri katika utendaji wenu wa kazi. Tutakutana wakati mwingine kwa ajili ya mipango.